Hapa ni Marcel Kaheza, George Mpole dhidi ya Wema Sadoki na Masinda.
Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Chamazi. Ziko sawasawa kwa upande wa Polisi Tanzania, Msafiri Mkumbo, Datus Peter, kikosi kianza namna hiyo, Jimmy Shoji Mwaisondola wakienda kuanza na mfumo wa watu wanne wanne wawili, Polisi hao wakiwa wanaomba upande wa Ihefu. Jordan John here akianza pia leo, Geoffrey Kitenga, Joseph Kinyozi, wa wachezaji wa kiba Omar Hamis pamoja na Moses wakianzia kule nje, nao wakiwa wameweka nusu duara katika nafasi ya 8, alama ya 15. Zuberi Katwila ndio huyo hapo. Malale 50 Kea, kocha wa Polisi Tanzania. Na mkabumu ndio imeanza namna hiyo. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya Ihefu. Tarik Saif Kiakala kashaweka ndani, anakataliwa mpira, wanafanya makosa ya kwanza kabisa Ihefu namna gani? Nafasi kwa Polisi, anakamata mlinda mlango. Shambulizi la mapema sana wanafanya Polisi. Marcel Bonaventure Kahe na akifanya save ya kwanza. Mimi ni Ulama Eid Salim Kededea, niko hapa kuwaleteni kile ambacho kinajiri kwa dakika hizi za awali. Pius Ngoma bado anayo Polisi. Marcel Kaheza Bonaventure kwenda kucheza mlinda mlango Isihaka. Kumwangalia mlinda mlango amekaa wapi Isihaka Joseph, na ukiangalia Marcel Kaheza Bonaventure left footer Malale 50 Kea kama haridhiki hivi na pendeza kweli kweli. Shekwa ndani sasa, nafasi kwa Pius Buswita, mpira ule wanajichanganya wenyewe Polisi wanakwenda kuondosha mpira ule. Michael Masinda pale pale jijini Mwanza, harakati zinaanza hizo kwa Omar Mponda, shekwa pembeni sasa, atafanya nini? Ile cross ambayo imepigwa William Mgaya anakwenda kuondoa ngoma ile, bado sasa wanamiliki Polisi. Pius Buswita, kichwa kile kinakwenda nje off target, cheza ngoma ile Ihefu. Polisi sasa katika lango la Ihefu, anaweka chini, mwamuzi anasema ni foul. Wakati anatuliza ile ngoma Jimmy Shoji, mwamuzi anasema haya, twende kazi. Pius Buswita anaiacha mpira anakwenda nje. Sasa hawa Marcel Kaheza Bonaventure akishaiweka pembeni huku wanafanya nini? Tarik Seif Kiakala, cross yake inakwenda nje, goal kick. Ndio kushatea Tarik Seif Kiakala wakati mnapiga ule mpira wa Hassan Nasr Maulid. Ukiangalia marejeo ya picha hii, lakini bado harakati hazijazaa matunda. Mponda Omar Omari, shoti mbali, mpira unakwenda nje. Mchezaji wa zamani ambao akacheza Yanga, sasa Polisi Tanzania. Sheka ndani, kichwa kinapita kile. Kichiba Emmanuel Mponda Omar kaipenyeza nzuri sana ile, Omar Mponda anakataa. Idi Mobi Mfaume, Hassan Nasr Maulid, lango la Polisi kona nzuri sana imepita ile, lakini wanakataliwa. Ile pasi ambayo ametoa Emmanuel Kichiba, anazima shambulizi ile Mohamed Kasim. Mando Mkumbwa kaiweka sasa nafasi nzuri sana kupiga ile. Datus anaiweka ndani mpira ile, nafasi ile wanakwenda kujichanganya wenyewe Ihefu. Mando Mkumbwa, William Gaya bado anacheza katika eneo lao. Emmanuel Kichiba, William Gaya, Omar Hamis wanaondosha ngoma ile vijana wa Ihefu. Haya, George Mpole sasa wanasogea Polisi, wanafanya nini? Marcel Kaheza Bonaventure, mwamuzi anasema cheza kabumbu, hakuna chochote hapo, sijaona kitu kwa Hassan Nasr Maulid. Hai, sasa itakuwaje? Tarik Seif Kiakala, nafasi nzuri kwenda kuondosha Ihefu. Mando Mkumbwa anakataliwa pasi yake leo, anachukua Polisi sasa. Buswita kasheka pembeni kwa Tarik Seif Kiakala, iko onside. Tarik Seif kawasubiri, wamefika, wanamweka chini, mwamuzi anasema ni foul. Akaenda kutegewa ile na Wema Sadoki. Marcel Kaheza, ukuta wa wachezaji watano wa Ihefu. Marcel, mpira unatoka nje off target. Zuberi Katwila bado akiwa anatafakari nini afanye.
Katika ule mpira unakwenda nje, goal kick. Tus Peter Kaheza, Marcel Bonaventure, Jimmy Shoji, watu wanakwenda kuweka ile kuweka 50 ile. Omari Mdoe anakwenda kumwambia Wema Sadoki atucheze namna hiyo. Alikwenda kumwekea Jimmy Shoji Mwaisondola. Mohamed Kasim kanyanyua, inawezekana nzuri sana yeye, cheza mlinda mlango Isaka Joseph. Mwamuzi asema ni foul. Kucheza cross. Kimwangalia mlinda mlango Isaka wakati anakwenda kuupangua. Mashabiki wawili nao wamekaa huku, yuko pale chini amelala. Tazama, hii ndio foul alikwenda kuchezewa ile na Joseph Kinyozi, nahodha wa Ihefu. Zuberi Katwila akiwa anatoa nini wafanye, kwenda kupiga sasa ule mpira. Idi Mobi Mfaume kaiweka ndani kwenda kucheza kule Mando Mkumbwa, kona alipiga kile kichwa Mando Mkumbwa kwa mlinda mlango wake, lakini mpira ulikuwa na kasi sana, akaenda kudakia nje. Jordan John anapoteza mpira, cheza sasa Peter Datus kaweka maji ndani kule, Pius Buswita, mpira unakwenda nje, anauficha mpira wa Mponda, pasi yake imefika vizuri sana kwa William Gaya. Wanafanya nini Ihefu? Mponda tena kwenda kupoteza mpira ule, Omari Mponda, Marcel Kaheza. Hii 50 kwa 50, kadi inakwenda wapi sasa? Inakwenda bila shaka kwa Wema Sadoki. Naam, kadi ya njano kwa Wema Sadoki. Tazama, alikuwa anakwenda Marcel Kaheza Bonaventure akaenda kuingiza ile clutch. Ah, ilikuwa hatari sana hii. Mohamed Kasim kashaitumbukiza ndani kwa Buswita, anakataa. Michael Masinda, George Mpole anakwenda kuwahi sasa. Polisi katika mipango mingine inaingizwa tena ndani katika lango la Ihefu. Kamata mlinda mlango Isaka Joseph. Joseph piga piga yake Wema Sadoki sasa akatoa boko. Haya, Tevu kaenda kuzuia mpira ule. Hey. Na chezo ile sasa akishatoa boko, wanaondoka Polisi. Anafanya nini? George Mpole. Mpole George. Hey, hey. George Mpole nafasi nzuri lakini akapiga ile left foot yake haikuwa sawa, mpira ukaenda nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika katika dimba la Azam Complex hapo Chamazi. Kwa hivyo Marcel Kaheza Bonaventure, Buswita Pius. Waamuzi wa mchezo leo Hamisi Changwalo, mwamuzi wa kati Omar Ndoe, na wakiwa wanakwenda kupumzika. Half time, Polisi Tanzania 0 Ihefu 0. Kaitambaliza kwa Hamad Kambangwa, Tarik Seif Kiakala wanaingia ndani, anakamata mlinda mlango Hassan Nasr Maulid, kaiweka pembeni kwa Tarik Seif Kiakala. Alikuwa anakimbilia Emmanuel Kichiba pamoja na Tarik Seif Kiakala. Kinaambia umekwenda kugusa ule mpira Tarik, amini Emmanuel Kichiba. Kona sasa katika lango la Ihefu, nafasi kwa Hamad Kambangwa, kamata mlinda mlango Ishaka Joseph. Kambangwa nzuri sana, inakwenda control George Mpole akwenda kucheza mlinda mlango Ishaka Joseph. Tarik ana drive, Tarik safe. Kambangwa anakataliwa, Tarik safe, mpira unakwenda nje. Ala akaenda kuwekewa ile Tarik safe. Haya ndio mashambulizi ambayo unaweza kusema Kichiba. Mpira Kichiba unakwenda kwa mlinda mlango Msafiri Mkumbo. Datus Peter kashaweka maji ndani, Datus kataa Mando Mkumbwa. Mponda Omar kaweka pasi nzuri sana ile Omari Mponda, wanasogea lakini shuti ya mbali, kamata mlinda mlango Msafiri Mkumbo alikwenda kumsetia Jordan John. Harakati zinaonekana kwa timu zote mbili kuonekana kutafuta bao na kuonekana kuwa sema.
Malala mkono wa buriani. Haya, isha kwa pembeni kule kwa Tarik Seif Kikala, unapita kwenye lango la Ihefu, anajichanganya mwenyewe George Mpole, anakataliwa na Wile Mgaya. Shota nzuri sana pembeni, pasi ya kuburuzika kwa Mando Mkumbo, anakwenda kuondosha nafasi ya Jordan John akiwa anakwenda nje. Materazi Kinyozi kwenda kukataa Datus Peter. Cheza vizuri sana Datus Peter. Sikia kukomando kule. Alikwenda cheza kupiga Michael Masinda. Unapita, inaweza kuwa nafasi kwa Ihefu. Kaitambaliza, imefika kwa Hamadi Kambangwa. Kashaiweka kule mbele, atafanya nini George Mpole? Tayari kushautea George Mpole. Ya George. Tazama kiote unapigwa ile pasi. Wanamiliki ngoma ile Ihefu. Shuta mbali, mpira unapita pembeni tu. Kambangwa akashaweka sasa kwa Jimmy Shoji. Mwaisondola. Mwaisondola, mpira unakwenda nje. Huyu kijana Isaka Joseph. Mpira ambao ulikuwa kupigwa na Jimmy Shoji. Alisafiri naye kutaka kishaiweka kwa Datus Peter. Anakwenda kwenye mikono ya Isaka Joseph. Wema Sadoki anakataliwa na Datus. Kinachoendea sasa kwa mlinda mlango. Nam, mwamuzi asema ni mkwaju wa penalty. Omari Mdoe, na kadi ya njano bila shaka inakwenda kwa mlinda mlango. Kile ambacho alikuwa kama anakitafuta hivi Isaka, tazama alikwenda nje ya eneo lake. Kwenda kumchezea George Mpole, na aliporudi ndani tazama alichokifanya. Hiyo ndo harakati za ule mkwaju wa penalty imetokana na nini? Tazama hii, alikwenda kumchezea ndivyo sivyo George Mpole dhidi ya Ihefu. Ameshakaa langoni Isaka, tazama anafanya. Pius Buswita anacheza mlinda mlango, anapoteza mkwaju wa penalty. Wanapoteza penalty ile Polisi. Amekwenda kufuta makosa yake kijana Isaka Joseph. Hii ndio inaitwa kusawazisha makosa ambayo ameyafanya Omari Mponda. Tusubiri tuone Omari Mponda, mpira unapiga kwenda nje. Piga sana mpira unakwenda juu. Alex Msagati. Eric kataa Michael Masinda. Kaiweka kwa Kinyozi lakini anakataa. Mwamuzi anasema ulianza kushika. Mohamed Idi Mobi Mfaume. Mponda kaamua kujaribu mwenyewe tena, mpira unatoka nje. Amelala pale chini mchezaji mmoja wa Ihefu. Na Emmanuel Kichiba alikuwa anakwenda kupambana na Pius Buswita. Wake kushoto bila shaka kama alikuwa anachechemea. Shai kwa ndani maridhawa ile, wanakwenda kupoteza nafasi nyingine. Mpira unatoka nje, kona. Ponda sasa ndio anakwenda nje na nafasi yake anachukua na Moses Chalamila. Joseph Kinyozi kapteni akiwa anawaambia wenzake nini cha kufanya. Wema Sadoki yuko pale, Omar Hamis, Moses Chalamila, Mose Hassan Nasr Maulid kwenda kucheza mlinda mlango Msafiri Mkumbo, kwa hatari ile. Pasi ya kichwa ile kwa tazama, mpira ulianzia kwa Hassan Nasr Maulid, kwa anarudishiwa mlinda mlango, asogea nao kwa Mando Mkumbwa, Materazi kaiweka kwa Mando, Mando kainyanyua, cross imepita ile, inakuwa salama usalimini kwa Jimmy Shoji Mwaisondola. Omari Mando, Mando kainyanyua ile, bado faida wanayo Ihefu, watafanya nini? Kinyozi, nafasi nzuri sana kwa Ihefu. Kinyozi anapoteza nafasi. Haya, Chalamila kamata mlinda mlango Msafiri Mkumbo. Imefika kwa Jimmy Shoji Mwaisondola kwa Tarik Seif Kiakala, anashikwa. Hiyo ni foul, tazama kwenda kuwekwa chini na Willy Mgaya. Nane anakwenda kupiga mpira wa foul. Jimmy Shoji Mwaisondola kaupeleka kwa mikono ama kwenye mikono ya Isaka Joseph Nyozi. 1-2 wanaondoka sasa, Willy Mgaya wanaingia kwa kasi, anaweka shuti mbali, mpira anakwenda nje. Hii ndio inaonekana ilikuwa nafasi nzuri kwa Ihefu. Sheka ndani Juma Ramadhan, nafasi kwa Polisi, mpira unakwenda nje. Hedia ama bado dakika moja, amelala sasa chini, anakwenda kumuonya mwamuzi Malala 50 akiwa anajikuna kichwa kwa Juma Ramadhan, vile vitu vyake. Huyu ni Hassan Nasr Maulid, amekuwa ni kiungo bora naweza kusema katika mchezo wa leo kwa upande wa Polisi. Hii ndio ile mkwaju wa penalty kwenda kudaka kichwa cha George Mpole, lakini akasaisha makosa yake kwenda kupangua penalty ile ya Pius Buswita. Edi Mobi. Naam. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinamalizika katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi.